Lenga Masunga ni muuguzi katika hospitali hii ya rufaa ya kanda ya kaskazini ya KCMC, ambaye siku ya jana hospitali hii ilitoa taarifa ya kutoonekana kwa maana ya kupotea. Tumefika hapa katika hospitali hii ya rufaa ya kanda ya kaskazini ya KCMC ambapo tunakutana na afisa uhusiano Gabriel Chiseo ambaye anatueleza namna ambavyo muuguzi huyu ametoweka, huku akiacha maswali ambayo mpaka sasa hayana majibu.
Huyu muuguzi siku ya tarehe 2 na tarehe 3 alikuwa ofu, kimaanisha kwamba tarehe 1 alikuwa kazini. Kwa hiyo baadaye alikuwa na ofu ya tarehe 2 na tarehe 3. Kwa hiyo tulitarajia kumuona kazini siku ya tarehe 4. Kwa hivyo hatukumuona siku ya tarehe 4 na baadaye sasa siku ya tarehe 5 ikawa vile vile, lakini tarehe 4 alikuwa hapatikaniki kwenye simu zake. Kwa hiyo sisi kama hospitali na uongozi tukachukua jukumu la kumtafuta kwanza sehemu anapoishi, na kwa kweli tulifanikiwa sehemu anapoishi, tukaonana na muhusika baba mwenye nyumba, na akawa ametuambia kwamba hakumuona tangu hiyo tarehe 2 ambayo sasa alikuwa ameanza ofu. Kwa sisi kama hospitali baada ya kujiridhisha kwamba hata nyumbani hayupo, tukachukua hatua nyingine ya kwenda kwenye kituo cha polisi cha KCMC Longuo B kwa ajili ya kutoa taarifa. Lakini taarifa hii vile vile tukaipeleka kituo kikuu cha polisi cha mkoa wa Kilimanjaro kwa ajili ya kuendelea na taratibu nyingine za kipolisi. Nia yetu kwanza ni lazima tujue ustawi na maendeleo ya mfanyakazi wetu pale ambako anakuwa haonekaniki kazini, na huyu ni mfanyakazi ambaye tumemwajiri akitokea kanda ya Ziwa. Kwa hivyo unakuta akiwepo maeneo ya huku anakuta hazunguki na ndugu zake. Kwa hivyo na kingine tumekwenda kwenye taratibu zake za kiutumishi, tumetafuta namba ambazo na ndugu ambao wanakuwa wameandikwa kama ndugu ambaye anaweza kupata taarifa, mfanyakazi anaweza akapatwa na jambo lolote, na hizo namba zimekuwa hazipatikaniki. Lakini kwa kuwa jambo hili tumeliweka kwenye mamlaka ya polisi, wao wanaendelea na taratibu nyingine za kuendelea kumtafuta, lakini sisi kama uongozi tunaendelea kufanya kila jitihada za kumtafuta kujua alipo. Tunataka tu kufahamu, je, yuko salama? Je, alipata changamoto gani? Lakini kilichotustusha zaidi ni kwamba sababu namba zake hazipatikaniki na hajatoa taarifa yoyote kwa baba mwenye nyumba wake wala kwa mwajiri wake kama ana dharura yoyote.
Neema Masawe, mratibu idara ya ENT. Kwa kweli ni mtendaji kazi mzuri, anapenda wateja wanaokuja kwetu, ana lugha nzuri na kwenye kazi zake hata hapa idarani tumekuwa tukimpongeza mara nyingi kwa sababu shughuli zake ni nzuri kwa kweli. Mwenye nyumba alikuwa amebana kwa kufuli nje, akatuambia alikuta wazi. Kwa hiyo alivyopakuta wazi aliona kwamba na yeye hawezi kukaa pale akilinda vitu vyake ndani, akaona ni vyema aweke komeo kwa nje. Na tulivyokuta amefunga sasa, tukaona sasa tutaaminije kwamba hapa ndipo kwenyewe anakoishi? Atuonyeshe chochote tu ili tujue ndio penyewe. Basi akatuonyesha shati lake la kazini, tukajua kabisa ndio hapa anapoishi. Sisi tulikaa mbali, hatukusubutu kuingia kwa sababu tuliona ni ishu ya polisi itakuja kukagua, lakini kulikuwa shati lilikuwa nje, begi moja, kile kirasketi kidogo kilikuwa mlangoni na kimefunguliwa.
Robert Anthony Mwakalinga. Ndio, na huyu kijana ni mpangaji wangu. Alikuja siku ya Jumanne usiku saa 3 kuamkia Jumatano. Alivyokuja alinikuta hapa nikiwa nalisha ndege wangu kuku. Alivyonikuta hapa, nilivyomwona, nilivyosikia tu mlango umefunguliwa nikasimama, akaniambia vipi ndugu, nikamwambia safi kwema, akaniambia kwema. Nikamwambia naona ndo umerudi, akaniambia yeye ndo nimerudi. Akaingia ndani. Alivyoingia ndani akakaa kama dakika 5 hivi akatoka akaenda uani. Alivyoenda uani akarudi, mimi nikawa nimeshamaliza kulisha kuku, nikawa nimeenda kukaa pale kwa mbuzi pale. Kidogo alivyorudi akaingia ndani. Alivyorudi ndani hakutoka tena, ilikuwa ni saa 3 hiyo kama na tayari naenda. Hakutoka tena. Na mimi kutokana ilikuwa ni saa 3 hiyo ndo mida ya usiku sasa. Nikaingiza mbuzi wangu ndani, nikaingia ndani. Baada ya kuingia ndani sikutoka tena mpaka asubuhi. Sasa asubuhi ndo nikatoka. Kwa maana ni kawaida yake, yani yeye kutokuonekana siku 3 4, alafu unapokuja kumuuliza nakwambia ni mambo ya kazini ndugu.
Au saa nyingine nakuja nyumbani nakuta nyie mpo hapa nyumbani pametulia tu, naingia ndani hivyo. Sikuwa na wasiwasi ile siku ya kwanza Jumatano sasa. Mchana kutwa sikuwa na wasiwasi. Alhamisi pia sikuwa na wasiwasi maana si mtu anafanya kazi KCMC. Kwa hiyo nikajua tu labda ni mtu yuko kazini. Wala hanaga shida na mtu. Huwa hajichanganyagi na mtu yoyote, huwa yeye akitoka tu kazini ni ndani. Na akiingia ndani ni akae huko ndani, labda akitoka labda ni aje, labda kama ameenda chooni hivyo, arudi zake ndani. Basi.